Naam, basi mtazamaji, mahali popote ulipo, wacha nitumai kwamba umeshinda vyema na kazi zako zote zinakuendea shwari kabisa. Nimechill na msanii ambaye ni mtu wa nguvu sana. Kama hujamsikia leo, itakuwa ni siku yako ya baraka sana, maana muziki wake ni muziki ambao kwanza unagusa na muziki ambao watu wengi tunaamini ya kwamba utaweza kupeleka Kenya hadi level zingine ambazo tumekuwa tukitamani. So msanii, ningependa uchukue huu muda labda kujitambulisha tu kwa watazamaji wetu kwa majina, wanakujua kama nani, kwa social media wanakujua kama nani?
Kwa majina naitwa Dompo King in all social media platforms utanipata kama Dompo King.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi ni mwimbaji, mimi ni rapper.
Mm.
Hakuna beat unaweza nipatia nikose kuroga.
Yaani tuseme we ni
Bado hawajanijua lakini watanijua.
yeah.
With time watanijua.
Yeah, na tunaelewa kwamba ni safari hatua baada ya nyingine, si ndio? Sasa kwa muziki wako wewe tuseme,
Na hip hop mostly.
yeah.
Sometimes naingia nafanya R&B, nafanya bado urban tone, gengeton, hakuna kitu siwezi fanya.
Mm. Mm. Uko versatile msee. Yeah?
Hata ukinipatia beat ya gospel nitaroga tu.
Uko talented sana.
Haya, asante sana.
Oh, so tuseme role model wako ni mgani hapa Kenya?
Hapa Kenya naweza sema Khaligraph, Papa John kabisa.
Mm. Mm. Papa Jones, the OG.
Na Boutross.
Yaani huyo Butro.
Khaligraph na Boutross. Hao ndio role model
Hao ndio so wana kuinspire sana.
kabisa.
So ningependa kujua wakati ambapo kwanza muziki ni wewe mwenyewe unaandika ama unaandikiwa?
Na ni mimi naandika.
Ni wewe mwenyewe unaandika. Na kwa sasa ulianza muziki lini?
Back in 2019 sasa ndo nilifanya serious music
2019. Serious music. Ile ingine ilikuwa tu madoido kidogo kidogo.
ya kuimba za wengine, naenda na chocha watu ni zangu. Tunajua wengine kuna zingine wajasikia na hivyo tu.
Yeah.
Sasa 2019 ndo nilianza kuandika yangu.
Na safari Sasa tangu 2019 hadi sasa hivi safari imekuwaje?
Safari imekuwa ngumu. Nimekuwa na manager kadhaa, nikapoteza YouTube channel, wakachukua, si walichukua ile mnakosana kiasi, wanaenda.
Mm. Walihack ama ni vipi? Eh. Oh, so manager akachukua channel.
Sasa unajua saa hizo sikukuwa najua vitu mingi, so nikifungua YouTube channel nampatia details zote, kila kitu.
Yeah. Mm.
So zikaenda hivyo, tukapata wengine wa uongo, watapeli, unawatumia pesa.
Mm. Mm. Eh. Ah, safari kumbe imekuwa ngumu.
Si ndio?
Lakini kitu ambacho kinakutia motisha ni nini ndugu yangu?
Mimi kusema ukweli nachukia sana kufail.
Mm. Mm.
Sasa nikiimagine nilianza hii kitu after tena nikuje ni fail.
Mm.
Hapana. Sasa hiyo ndo inanipatia, yani nakuwa more focus.
Mm. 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 Mm.
Then mimi najitambua, mimi najua mimi niko fiti.
Eh.
So nataka wengine waweze kupata hiyo talent yangu.
Mm. Mm. Kwa sasa hivi tutarajie muziki tena lini?
Muziki kuna kadhaa ziko njiani.
Mm. Eh.
Niko na wasanii kadhaa.
Eh.
Bado niko na record label Dompo Nation.
Uko? Mm.
Na work, niko na wasanii yani na mentor.
Mm. Mm. So tuseme wewe ni mtu na studio yake.
Niko na studio.
Sasa tuseme kwamba siku moja utafungua ikuwe ni lebo.
Na aim yangu ni ikue lebo kubwa, si hata Afrika, hata dunia yote.
Mm. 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 Chukua huu muda kusema studio yako inapatikana wapi, msanii akitaka kuja anaweza fika vipi?
Studio yangu inapatikana pale Ruiru Bypass, hapo Kamakis.
Mm. Eh, eh.
Ukifika tu hapo wewe nipigie simu ama ni text through Instagram Dompo King ama TikTok, nita reply tu.
Mm. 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 Eh. Sawa, mistari miwili tu kwa watazamaji tukimaliza, mistari miwili.
Huyu manzi yako fresh, ye ndio the best, lakini sa nyash ndio hana.
Dohana.
Naweza try kuteka chance nipige road test, sidhani nyash ni ya maana.
Eh, eh. Ya maana.
Inabidi niwe delulu ndio tu solulu, nikihope tu nyash atapata.
Je, je. Hata. Wow. Imekuwa hivyo msee.
Nimeshukuru.
Manze. Thank you so much.